Watu watano wamefariki katika matukio matatu tofauti akiwemo mtoto wa miaka 3 huku wivu wa mapenzi ukitajwa kuchangia mauaji hayo. Akizungumza na waandishi wa habari leo Alhamisi Agosti mosi 2024, Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema tukio la kwanza lilitokea Julai 28, 2024 ambapo mtoto wa miaka 3 Lukonya Kisumo aliuawa kwa kunyongwa shingo na baba yake mzazi Kisumo Emmanuel mwenye umri wa miaka 38. Mutafungwa amesema baada ya kutekeleza mauaji ya mtoto huyo, huku akimtuhumu mkewe, jina limehifadhiwa, kuwa alizaa na mwanamume mwingine, alichukua mwili wa mtoto huyo na kuutupa kwenye kisima cha maji kisha naye kujinyonga juu ya mti.
Kuna tukio ambalo limejitokeza pia ambalo ningependa kulifafanua ni kwamba siku ya tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 11:30 huko wilaya ya Magu, 11:30 za alfajiri wilaya ya Magu, ambapo kuna mwananchi mmoja, mtu mmoja anaitwa Lukonya Kisumo. Huyu ni mtoto ambaye ana umri wa miaka 3 na mkazi wa kijiji cha Sayaka. Mtoto huyu aliuawa kwa kunyongwa shingo na babake mzazi aitwaye Kisumo Emmanuel. Baba huyu ana umri wa miaka 38 na ni mkulima mkazi wa kijiji cha Sayaka. Baada ya baba huyo kufanya tukio hilo la kikatili kwa mwanaye, aliamua kuutupa mwili wa mtoto wake huyo kwenye kisima cha maji kilichochimbwa kwenye shamba lake la mpunga. Baada ya kutekeleza unyama huo, baba huyo naye aliamua kujinyonga kwa kutumia kipande cha shuka alichokifunga kwenye mti umbali wa kilomita 1 kutoka nyumbani kwake. Chanzo cha tukio hilo ni marehemu baba alikuwa akimtuhumu mke wake kuzaa na wanaume wengine, ndipo akachukua maamuzi sasa ya kumuua mtoto huyo.
Katika tukio lingine, Kamanda Mutafungwa amesema mkazi wa Kisamba kata ya Rubugu wilayani Magu mkoani humo Ferdinand Mabura mwenye umri wa miaka 41 alimuua mke wake Christina Kisinza mwenye umri wa miaka 40 kwa kumkata na kitu chenye ncha kali shingoni kisha naye kujinyonga baada ya kutekeleza mauaji hayo. Kwa mujibu wa Kamanda Mutafungwa, Ferdinand anadaiwa kumuua mke wake Julai 30, 2024 saa 4:30 usiku katika kitongoji cha Nela wilayani humo wakiwa wamelala chumbani kwao, huku chanzo cha mauaji hayo kikitajwa kuwa ni wivu wa mapenzi.
Mwanamke mmoja ambaye anaitwa Christina Gervas Kisinza, huyu ana umri wa miaka 40 na mkazi wa Kisamba, aliuawa kwa kukatwa shingo na kitu chenye ncha kali na mume wake aitwaye Ferdinand Wilson Mabula, miaka 41, mkazi wa Kisamba. Na wakati wa tukio hilo wanandoa hawa walikuwa wamelala chumbani kwao. Chanzo cha tukio hilo ni mgogoro wa muda mrefu uliotokana na wivu wa kimapenzi baada ya mwanamume kumtuhumu mke wake kuwa na mahusiano na mwanamume mwingine. Baada ya kutenda unyama huo, huyo mwanamume Ferdinand Wilson Mabula alitoweka na kwenda kusikojulikana.
Wakati huo jeshi hilo linamsaka mkazi wa kijiji cha Isegenge kata ya Mwakiliambiti wilaya ya Kwimba mkoani humo Benjamin Masanye mwenye umri wa miaka 29 kwa tuhuma za kumuua mpenzi wake Veronica Ndabire mwenye umri wa miaka 23 kwa kumkata na kitu chenye ncha kali maeneo mbalimbali ya mwili wake.
Huyu aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali sehemu za mabegani, shingoni na miguu yote miwili na kusababisha kifo chake. Tunaomba wanaume wote, kama kuna changamoto yoyote hiyo inajitokeza katika ndoa, ni vema zikatafutwa taratibu nzuri za kukaa pamoja kusuluhisha migogoro hiyo badala ya kuchukua sheria mikononi kwa kuua mtu asiyehusika au kujikatisha maisha yako wewe mwenyewe.
Kwa upande wake, mwanasaikolojia wa kujitegemea na daktari wa binadamu mkoani Mwanza, Jacinta Mtakiawa, amesema mauaji hayo yanachangiwa na ongezeko la tatizo la afya akili, malezi mabovu, ubinafsi na wanandoa kukosa maarifa ya kukabiliana na changamoto hizo.
Kiumbe hai, kila mwanadamu aliye hai ana haki ya kuishi bila kujali yuko mazingira gani, amefanya nini. Hilo ni la kwanza. Lakini pia ndani mwake kuna hali ya ubinafsi, kufikiri nafsi yako tu na kutofikiri upande mwingine. Lakini jambo la tatu ni mazingira tunayokuzwa na kufundishwa namna ya kumthamini mwingine na kuthamini uchaguzi wa mtu binafsi. Lakini jambo lingine ni maarifa juu ya taarifa sahihi ambazo mtu anapata na kupokea. Kwa mfano kama yule aliyemuua mtoto kwa kumtuhumu mwenzi wake kwamba amezaa na mtu mwingine, yule mtoto, sisi wote, mimi na wewe na yule, tulikuta katika utambuzi tumezaliwa, hakuna aliyechagua nizaliwe na nani.
Naye askofu wa kanisa la Tabernacle Gospel Church TGC Robert Bundara ametaja ukosefu wa hofu ya Mungu na wanandoa kuanza kuishi pamoja bila kupatiwa elimu ya ndoa kunachangia mauaji hayo kutokea, huku akionya kuwa hatua hiyo isipofuatwa huenda mauaji ya wanandoa yakaendelea kutokea.
Ndio.
Ukishaona hivi, Biblia imesema siku za mwisho
Ndio.
upendo wa wengi utapoa na wengi watajitenga na imani na kufuata mafundisho yadanganyayo. Na wakati mwingine kuna mengine huwa tunahusisha tu kwamba wivu wa mapenzi kama hivi wakati mwingine, lakini nyingine baada ya wivu wa mapenzi huwa tunasema ni shetani tu. Maana kama mtu unaweza ukaua mke wako hata kama amekosea, hata kama ni wivu wa mapenzi, kuna ule uvumilivu kama Biblia tunavyofundisha. Hata kama mke amkosea au mume amekosea, kuna kuvumiliana pia. Makwazo yapo kwenye ndoa zetu, changamoto zipo, lakini kuna kuvumiliana kwenye ndoa. Maana sio kwamba kila mtu ni mkamilifu, maana wewe umetoka wazazi wako na wewe ametoka wazazi wake, mmekutana. Kwa hiyo kila mtu ana tabia zake. Sasa kwa sababu kila mmoja amekuja na tabia zake, basi katika hizo tabia kuna kuchukuliana na kuvumiliana na kuheshimiana na kustahimiliana kwamba mwenzangu ni dhaifu.
Kutokea hapa jijini Mwanza, mimi ni Timo Thurugoi na hii ni Mwananchi Digital.